Sasa soma Nipashe.
Mwanga wa jamii.
Ngoja nisome Nipashe turudi kwa RC hapa bwana.
Ndio.
Nipashe linaandika dawa za pumu pamoja na fungus zatumika kujichubua ngozi.
Arabic.
Tumekwisha.
Tumekwisha.
Sasa wanatuchosha nao.
Hivi tumekwisha.
Tumekwisha hiyo.
Mheshimiwa RC, hii habari kama unaisikia tumekwisha,
Eh?
Tumekwisha.
maana maprofesa wamebaini tatizo, madhara kuanzia nje hadi ndani ya mwili yakianikwa.
Kwisha.
Hii hapa dawa za
Dawa za pumu.
Wanatafuta nini?
pumu.
Wanatafuta nini?
Yaani unaichukua sijui bwana, weupe
Weupe.
Weupe.
wang'ae.
Ili
Wawe softi. Ukiwaona huko useme kile chombo.
Bei ongezeke.
Asi.
mzee tikaitika.
Wewe unajua
Si mnanunua rangi? Si tunanunua rangi. Anajua tunanunua rangi.
unanunua rangi.
Kwa hiyo kwenye rangi. Sasa kuna mabinti hapa nyie wazee wanauza mafuta fulani hivi kwa ajili ya soft na wakua.
Wanapiga humo humo. Yanachelewesha.
Yanachelewesha.
Ndio dawa ya pumu.
Wanakwambia hii ya pumu.
Dokta anacheka, amini anachokisoma.
Dokta, yani mwenyewe dokta hapa, mganga mkuu mfawidhi.
Hana hamu.
Sasa dawa za pumu ya ngozi, unaona bwana?
No.
Dawa za pumu ya ngozi na fungus zinatumiwa na baadhi ya watu kujichubua ngozi.
Ndio.
Mamlaka za serikali zimeonya ni hatari kiafya. Sasa mamlaka zilikuwa zinazungumza, nilikuwa namuona ofisa udhibiti ubora katika shirika la viwango Tanzania TBS Athumani Kisumo anasema vipodozi vina tafsiri yake kama vilivyo katika sheria ya viwango iliyofanyiwa marekebisho, anasema mwaka 2019 baada ya baadhi ya majukumu ya mamlaka ya chakula na dawa TMDA kuhamishiwa TBS. Sasa anasema vipodozi vyenye madhara vilivyopigwa marufuku nchini vinaendelea kuingizwa, kuuzwa na kutumiwa kinyume cha sheria kutokana na kuingizwa kwa njia za panya kama vile bandari bubu na magari ya malori ya mafuta kutumika kuvisafirisha.
Kama huyu bwana aliposti gari ya mafuta ikiwa ina magodoro ndani,
Sio mchezo.
Basi basi.
Ndio ile style ile.
itakuwa vipodozi magodoro.
Gari ya mafuta na
Ndani ile tenka ile.
Yaani tenki lile ndani mule kuna double decker.
Watu wanalala wanaishi.
Nafikiri kwa ajili ya wahamiaji. Sasa ikiwa watu mule wameweka magodoro watu walale, mwanadamu anahitaji hewa ya kutosha.
Ndio.
Vipodozi nafikiri itakuwaje? Si kazi rahisi tu.
Ndio.
Kuliko yote duniani.
Jamani, hizi ni dawa za fangasi ya ngozi
Kuna mambo kadhaa hapo.
Na pumu ya ngozi.
na dawa ya fangasi na pumu ya ngozi.
Na pumu.
Wewe unaichukuaje tena unaenda kujisiliba uwe mweupe?
Kwanza anayewagundulisha haya ni nani?
Nani?
Yaani ndio kitu ambacho kilikuwa kija kichwani mwangu.
Sio hawa wataalamu hao.
Mimi nikasema hapa yawezekana kuna wataalamu waliokengeuka.
Nani?
Ndio wanatoa ushauri huo.
Kweli, kwa sababu haiwezekani mama Sikuzani pale Kigogo Sambusa aende pharmacy akamwambia hebu naomba dawa ya pumu ya ngozi apewe, naomba na dawa ya fungus.
Haiwezekani ukapata wazo. Hawezi. Hawezi.
Ndio.
Alafu mama Sikuzani arudi na kikopo chake aanze kujichanganyia afu atest.
Aanze kujichanganyia. Kapata wapi mawazo hayo?
Kweli mama Shida Mburahati pale kwa Jongo. Hawa wataalamu kuna mahala
Wapo wataalamu wauni. Unajua nchi na wauni wewe, duniani wauni hawakosekani, wapo.
hawa wa maabara. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akawaona mpaka kwenye nyumba pale akatoa angalizo. Wauni wapo.
Kwa hiyo kuna
Tokomeza wauni, nafikiri tuanze kampeni. Tokomeza wauni. Haiwezekani. Yaani mama nani sikujua awaze kichwani kwa kwanza kitafunio chake tu kinamtatiza. Mchana hajui itakuwaje. Halafu akae awaze kwamba ipo dawa ya pumu ya ngozi ukichanganya na dawa ya fungus na kuwa mweupe.
Bwana wewe.
Hii ni sayansi ya juu sana hiyo ndugu zangu.
Sana, kali sana.
Sasa
Hiyo lazima ujue. Hiyo lazima ujue. Huwezi kujibunia tu hivi. Sababu unajua dawa zinavyofanya kazi. Unajua zinavyofanya kazi. Sababu unajua pumu ya ngozi inavyokuwa inatoka kama ile utando fulani mweusi hivi kwenye hizi sehemu hizi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inaelekea kuna dawa
Unajua itakuangua, unajua ndio hiyo hiyo. Na fanga unajua
Inakwangua ile. Sasa ina ndio.
na kasi, maji ya beti kidogo,
mix. Na kuna viko lazima utafute vya viunganishi.
viungo, maji ya beti kidogo na karafuu.
Na.
Kurasa za magazeti.